Yes, mwanamichezo, hii ni Choice Sport TV. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Pale Chamazi kila kitu kinamtii yeye, kuanzia taa, viti, mageti, mabango ya matangazo, watu, matofali, nyasi mpaka udongo. Sio tu alizaliwa kwa ajili ya kuwafanya wagogo wapate huzuni, alizaliwa pia kwa ajili ya kuwafanya wapenda soka wa Kariakoo wafurahi, sio wale wenye mahaba na msalaba mwekundu, isipokuwa wale wenye upendo na majani ya kijani. Leo pale Chamazi alikuwa mwiba, alikuwa msumari, alikuwa shubiri. Kuna muda alikuwa chakula kitamu sana, kwa sababu alikuwa amebeba hatima ya watu wajinga, hatima ya watu wenye busara. Kuna kundi lilikuwa linamuona sawa na chui, kuna kundi lilikuwa linamuona sawa na paka mweusi, kuna kundi pia lilikuwa linamuona shetani ambaye alichagua kuwa malaika kwa muda pale katikati ya uwanja. Na mbaya zaidi, goli lake lilikuwa kitumbua mchanga, lilikuwa ice cream tam. Baada ya mechi kumalizika, kuna mbao walichagua kumuita mkosi, balaa, nuksi, fitna, mchawi, mwizi, kwa sababu alikuwa mchanganyiko wa sumu na maziwa. Lile kundi lilipata furaha kwa sababu ya goli lake, walichagua kumuita jua, nyota, mwezi, mfalme, malaika, pilau, nyama. Lakini mtu mmoja mwenye busara kuliko wote alichagua kumuita Mudathir Yahya Abbas Azam Complex. Kwa hisani ya Omar Kombo, ni uhisani bora, sifa zote ziende kwa Mudathir Yahya Abbas. Leo kila alichokifanya katika uwanja wa Azam Complex, basi aliamua kuwapa furaha wananchi. Ilipotimia dakika 86 77 akaamua kubeba ndoto na matumaini ya Afrika kuwania ubingwa wa ligi kuu kwa mara nyingine tena. Msimu uliopita hiki alichokifanya leo alifanya mbele ya Dodoma Jiji, ambapo aliwahakikishia ubingwa wananchi. Leo tena amerudia kufanya kile ambacho amezoea kufanya kama ilivyo. Kuna watu walikuwa wanafurahia matokeo ya siku ya leo, lakini Mudathir Yahya Abbas aliamua kuibuka na kugeuza kibao na kuwachapa kofi moja ambalo lilikuwa chungu, hasa upande wa pili.